Tunataka kuhakikisha kwamba kodi ni mtu analipa kodi kwa mujibu wa sheria na taratibu, na hatutaki mtu anaenda kwenda kulipa kodi aone kama ananyanyasika. Lakini pia wanaenda kulipa kodi kuona kabisa kwamba malengo makuu ya kulipa kodi ni kwamba kuleta maendeleo ya nchi yetu. TRA yenyewe katika mwaka huu wa fedha wanatakiwa kuwa na 60% ya kodi. Sasa hiyo 60% ya kodi huwezi kuipata hivi hivi, lazima uende kutumia nafasi kubwa kwa kwenda kutoa elimu. Kwa tunapaswa kulifanya jiji la Dar es Salaam kuwa safi, na hata yale maeneo ya biashara tunaendelea kuwa safi. Tumewasihi kwamba wao wanavyozidi kuendelea kulipa kodi, na sisi kama jiji la Dar es Salaam tutahakikisha tunaboresha maeneo yao, tutahakikisha kwamba wanafanya biashara mpaka usiku, lakini pia tutaendelea kuboresha barabara na maeneo yao. Lakini tumewataka kwamba kuendelea kwa wasafi, kwa sababu kuna wengine wanauza vifaa ambavyo vina oili. Sasa ukiangalia maeneo mengi yanakuwa sio sawa. Lakini tumewasihi wakandarasi ambao wanafanya maeneo yale ya usafi katika maeneo yao kutoa taka kwa wakati unaostahili, lakini pia na wafanyabiashara wenyewe kuhakikisha wanadumisha usafi katika maeneo yao ya kibiashara.
Uwiano wa kuaminiana na kuondoa ukuta ule ambao pengine watu wasiokuwa waaminifu wanaojifanya ni wawakilishi wa mamlaka wamekuwa wakiwadanganya walipa kodi wetu. Huduma fulani inalipiwa, labda tini inauzwa wakati tunajua ni bure. Kwa hiyo ni kuwajengea hali ya kujiamini ili tuweze kushirikiana kwa pamoja, kila upande utimize wajibu wake, tuweze kulipa kodi kwa maendeleo ya nchi yetu.
Tumepata elimu ya mlipa kodi na tumeelewa yale ambayo tulikuwa hatuyaelewi. Tumeelezwa wajibu wetu ni upi na haki zetu ni zipi. Kwa hiyo tulikuwa tuko katika kuhakikisha kwamba zile haki zetu tunazifanya ili tufanye biashara vyema, tuwe na amani na utulivu, na huu ndio tulikuwa tunautafuta muda mwingi.